J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Today ni tarehe 9 April 2024. Bado stories zinaendelea ku make headline bara la Afrika, sio Tanzania tu. Anazitengeneza Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, tangu ambapo alipowatungua Mamelodi Sundowns tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Loftus Versfeld kwenye mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaendelea kulichambua goli lake nje ya mipaka ya Tanzania, vyombo mbalimbali vya habari Afrika na duniani. Lakini mbali na hapo, tunaona wakienda mbali zaidi kuzungumzia tetesi za usajili juu yake, wakiona na kuchunguza kwamba mkataba wake ndani ya klabu ya Young Africans unaenda kutamatika, hivyo vilabu vikubwa vimeanza kumnyapia na kuanza kutoa tetesi wachambuzi nje ya mipaka ya Tanzania. History kutoka Afrika Kusini wanaendelea kumzungumzia Aziz Ki Stephane ambao amewafunga ndugu zao Mamelodi Sundowns, lakini goli lake lilikataliwa ambalo alifunga dakika ya 59 na mwamuzi wa mchezo huo Dahane Beida. Story nyingi na mob zaidi, endelea kuwa nasi J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa tetesi kutokea Afrika Kusini. Tetesi zinaeleza kuwa klabu ya soka ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini ipo kwenye mawasiliano na klabu ya Yanga ikihitaji huduma nyota wake Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso. Ikumbukwe pia Yanga wanataka kumuongezea mkataba Stephane Aziz Ki, kwani mkataba alionao sasa unamalizika Juni mwaka huu 2024. Kwa sasa maamuzi na hatima ya Aziz Ki anayo yeye mwenyewe, kwani inategemea na uamuzi wa mchezaji kulingana na ofa zilizowasilishwa mbele yake. Na tetesi hizi kwamba nathibitisha kutokana na akaunti ya Instagram ya mchambuzi wa soka pale Afrika Kusini anaitwa Black Uncle. Huyu Black Uncle yeye anaandika tetesi kupitia ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuhusu Stephane Aziz Ki, na amekiri kupitia Insta story yake, amesema kwamba kupitia tu kumuongelea Stephane Aziz Ki amepata followers 600 ndani ya dakika 30 kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Ameshukuru wa Tanzania, lakini pia amewashukuru mashabiki wa Yanga na amewakaribisha wananchi kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile ambavyo unavyoona hapo, akisema kwanza nazo less than 6 months left on the contract, no pre-contract signed. Yanga is still negotiating an extension. The super talented Aziz. In simple terms, at the right price you can get him. Story by Makonko. Huyu ni Black Uncle ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anasema kwamba imesalia miezi 6 kabla ya mkataba kumalizika, hakuna mkataba wa awali uliosainiwa. Yanga bado inaendelea na mazungumzo ya kumuongezea muda Stephane Aziz Ki mwenye kipaji cha hali ya juu. Kwa maneno rahisi, kwa bei sahihi unaweza kumpata Stephane Aziz Ki. Ndiyo maana kitu ambacho amekiandika Black Uncle. Lakini pia akiendelea kusema kwamba kwenye post ya mwanzo, reports from Sahil suggests that an Orlando Pirates representative is currently in communication with Yanga for the potential signing of Aziz Ki. Do note that Yanga wants to extend his contract as well since it ends in June. I guess the player's decision will depend on the table offers. Huyu ni Black Uncle akiwa na maana kwamba taarifa kutoka Sahil zinasema kuwa mwakilishi wa Orlando Pirates kwa sasa yuko kwenye mawasiliano na Yanga kwa ajili ya kumsajili Aziz Ki. Ikumbukwe Yanga wanataka kumuongezea mkataba pia, kwani unamalizika mwezi Juni. Nadhani uamuzi wa mchezaji utategemea ofa zitakazowasilishwa. Ndicho kitu ambacho anakiandika mchambuzi huyu kwenye peji yake anaitwa Black Uncle. Tunaona tetesi nyingi sana kutokea pale Afrika Kusini. Kadri time inavyoenda nitazidi kukuletea tetesi hizi kwenye peji mbalimbali nje ya bara la Afrika, vile ambavyo anamzungumzia hivi sasa Stephane Aziz Ki, na inakuwa kubwa zaidi kutokana na wiki hii yeye ndio ambaye ana make headlines Kutokana na bao lake ambalo alifunga na likaleta utata. Afrika nzima wameona, dunia nzima imeona. Mwanamichezo, maoni yako ni muhimu sana ukiniachia kuhusu tetesi ambazo zinamkabili Stephane Aziz Ki kuondoka Young Africans. Lakini pia subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Na kesho ni sikukuu ya Eid el-Fitri. Fika katika saluni yetu yoyote uweze kupata huduma bora. Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangu ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada shule Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @officialjrmtita_unisex. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.